Kuhusu mchezo wa kesho, ni mechi ambayo tunaamini na tunatarajia kuwa ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu, kwa maana ya kwamba siku zote tukicheza na Coastal Union haijawahi kuwa mechi nyepesi. Japokuwa mara kadhaa tumekuwa tukipata matokeo, lakini mechi ambayo inakuwa ni mechi ambayo ya ushindani na ni ngumu. Kwa hiyo tunatarajia hata kesho tutakuwa na mechi moja ambayo ni ngumu na ni nzuri. Kwa maana ya kwamba Coast ni timu ambayo ni nzuri na ina mchanganyiko wa aina ya wachezaji tofauti tofauti. Kuna vijana, yani ni timu ambayo ina wachezaji ambao wanataka kupata mafanikio kutoka pale walipo kwenda sehemu nyingine. Kwa unapokutana na timu ya aina hiyo ni lazima ujiandae vya kutosha. Lazima ujue kwamba unaenda kukutana na timu ambayo ina watu ambao wanataka mafanikio ya mpira. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama RUVU Shooting tushafanya maandalizi ya kutosha. Tumejaribu kuangalia mechi kadhaa ambazo Coastal Union wamecheza hapo awali. Tumeona kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya kikatupa mafanikio. Kwa hiyo tunasema kwamba tupo tayari kwa mchezo na tunaamini kabisa mechi itakuja kwenda kuwa nzuri, na kwa upande wetu sisi tunaamini maandalizi tuliyofanya tutapata mafanikio. Kwa upande wa wachezaji tutaendelea kumkosa mchezaji Abdulrahman Musa ambaye yeye kwa namna moja ama nyingine ameenda kufanya mafunzo ya kijeshi, kozi za kawaida za kijeshi. Kwa hiyo yeye ataendelea kukosekana, lakini the rest wote waliobaki wachezaji wapo tayari kwa kutumika. Ni namna gani mwalimu ataona nani anafaa kwa ajili ya kutumika kwenye mechi ya kesho. Sasa tunapocheza na Coast tuje kuwa na mechi nyepesi kama nilivyosema, na ukizingatia matokeo tuliyopata hapo nyuma kwa namna moja ama nyingine imetubusti. Kwa hiyo tunataka tuendelee pale ambapo tuliishia. Kwa hiyo maandalizi yetu yote tumefanya kwa ajili ya kucheza na Coast. Kwa hiyo sisi kama RUVU Shooting na hata wachezaji wanatambua kwamba umuhimu wa mechi na kitu gani ambacho kama timu tunakihitaji kwa sasa. Tunachotaka kwa vile tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani na tunataka kuendeleza tupate matokeo ya pointi 3 ili tuwe na pointi 9. Tuone tunaingiaje kwenye mchezo unaofuata kwenye baada ya mechi ya Coast. Kwa hiyo tunaheshimu na tunajua tulichokifanya na tulichokiplani kitaenda kutekelezeka na tunaamini tutapata mafanikio. Coast kupata sare au kufungwa au kutoka draw sio kwamba ni timu mbaya au ni timu ambayo unaweza ukaidharau au ukafanya vile ambavyo wewe ukajiamini kupitiliza. Hapana. Coast ni timu ambayo kongwe na kupata matokeo ndani ya kiwanja ni jambo lingine, na sisi maandalizi yetu yamekuja kulingana na namna Coast tulivyoona wakicheza. Haijalishi wamepata matokeo ya aina gani, wameshinda au wamefungwa au wamedraw. Sisi tumefanya maandalizi kulingana na vile wao wanavyocheza. Kupata matokeo kwenye timu au kukosa matokeo sio kwamba ni timu mbovu, hapana. Ni namna ambavyo game plan yao ilivyokuwa, namna wachezaji walitekeleza ikafeli au ilikuwaje, lakini sisi kama Ruvu tumefanya maandalizi kutokana na vile tulivyowaona wao wakicheza. Kwa hiyo maandalizi yetu sisi yatatupelekea tufanye vizuri katika mechi ya kesho. Ligi ni ngumu, na inapotokea hata umeshinda goli moja umepata pointi 3 ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kama tungekuwa hatufanyi chochote kwenye mazoezi hata ile goli moja tungekuwa tulipati. Kwa hiyo kutokana na ushindi wa magoli machache tumejitahidi tena kurudi kwenye uwanja wa mazoezi, tumefanya vya kutosha mazoezi ya finishing, tumefanya vya kutosha mazoezi ya kuzuia, tumefanya vya kutosha mazoezi ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye mechi ambazo tumecheza tulipata ushindi wa goli moja moja. Tunaamini kama tutaendelea kufanya yale ambayo tumeelekezana kwenye uwanja wa mazoezi namna ya kutengeneza nafasi, basi inaweza katokeza nafasi zingine katika mechi ya kesho tukazitumia, idadi ya goli moja likaongezeka tukapata goli mbili, lakini sio rahisi kama tunavyozungumza, kwa sababu timu ambazo tunacheza nazo zote zimejiandaa vizuri. Kwa hiyo unapotokea unapata nafasi ya kufunga goli moja na ukafunga mechi ikaisha umepata matokeo ya pointi 3, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa ujumla sitaweza kupishana na mwalimu wangu jinsi alivyoweza kuzungumza hapo awali. Kikubwa tunawaheshimu Coastal Union kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa vile vile na tunaitambua jinsi tunavyokutana nao mara kwa mara. So tumeweza kujifunza vile ambavyo tuliweza kupewa na walimu na tutaweza kutengeza nafasi kuweza kuhakikisha tunaweza mchezo wetu wa kesho kuweza kupata ushindi. So naweza kuambia tu mashabiki kwa ujumla wa RUVU Shooting waweze kujitokeza, waweze kuja kuisupport timu kwa maana wao ni bora kwetu zaidi wanapokuwa uwanjani, sisi kuweza kupata matokeo. Kwanza niseme naiheshimu Coast kwa maana kama jinsi tulivyoweza kusema hapo awali, kwa maana ni timu ambayo inajitambua na ni timu ambayo ina uwezo, na ukiangalia benchi lake la ufundi kwa ujumla, watu ambao wanawatrain ni walimu kweli ambao wameshafanya kazi muda mrefu. Na mimi nitake kusema tu sisi tumejiandaa vyema kwa maana tumeandaliwa kimazoezi katika hali ya physical na Kwa sasa kwa maana tunaenda kutarajia kuweza kupata matokeo. Kikubwa sisi ni kuweza kutengeneza nafasi ambazo tunaweza kuzipata na kuweza kuzitumia. Kikubwa nimelelewa vizuri kutoka Coastal Union mpaka kuweza kufika hapa nilipoweza kufika. Mchezo wa mpira ni mchezo wa dakika 90. Kwa maana nipo upande mwingine kwa sasa naitumikia klabu yangu ya RUVU Shooting kwa yale maandalizi ambayo niliweza kukabidhiwa na mwalimu wangu kutoka mazoezini kwenye training, ndio kitu ambacho nitakwenda kukiperform kesho uwanjani, kwa maana kuweza kuifanya RUVU Shooting kuweza kupata alama tatu. Sisi ni kwamba waje zaidi kuja kutuhamasisha, kwa maana tunahitaji ubora wao kuona wanazidi kuipeperusha bendera ya RUVU Shooting, kwa sababu ushangiliaji wao kwetu sisi ni hamasa zaidi kuweza kupata matokeo nyumbani, na tunajivunia tukiwa katika uwanja wa nyumbani, kwa maana tuna matokeo mazuri, na wao waje, sisi tuje kuwapa ladha zaidi kile ambacho wanachokihitaji, maana mshabiki anahitaji matokeo ambayo yalikuwa sahihi, na sisi tunasema kwa ushangiliaji wao sisi unatupa hamasa, motivation kubwa. Kwa hiyo tunaomba wanamlandizi wote waweze jinsi gani kuijaza taifa kesho. Mungu atapotupamsha salama wasalimini, basi tuweze kuwapa kile ambacho wanakihitaji.